Hatimaye msanii wa Bongo Flava maarufu kama Zuchu kutoka WCB ameweza kutimiza ahadi yake, ahadi ya kuweza kuifanya nyimbo ya Afande Remix ambayo ilitokea kupendezwa nayo, na kwa mara ya kwanza tu alivyoisikia akatengeneza audio ambayo yani video ambayo ilikuwa inasikika audio ya sauti yake nyuma ya kamera ambayo ilienda viral kweli kweli na kuipa ukubwa zaidi nyimbo hiyo ya Dogo Paten ambayo inaitwa Afande. Na challenge ya Afande ilifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa msanii huyo amesema kwamba ila tuongee ukweli, Afande una shilingi ngapi? Kama una buku mbili nipe buku, mimi nabaki kibaharia wawili, alafu na kula bati na mbona utanistiri, sina mia sina gachi. Afande Watanzania, naomba tumsapoti mdogo wetu Dogo Paten kama mlivyotushika sisi wengine, naye tusimwache, goma itakuwa mtaani baada ya siku 5. Amesema hivyo Zuchu. Wameachia kwanza challenge ambayo ina sauti ya Zuchu pamoja na Dogo Paten katika kiitikio. Hivyo ndivyo ambavyo Zuchu walifanya challenge ya Afande ambayo ndani ya masaa 4 iliweza kupata like 63,000 na 400 hivi, pamoja na comment zaidi ya 2900 na watu 1000 ambao walipenda andiko hilo. Lakini kupitia akaunti ya Paten ya Instagram wakasema kwamba Zuchu amelipa deni letu kwa kufanyia hiyo Afande challenge. Of course imekaa vizuri sana. Sasa unaweza ukaitizama zaidi katika kurasa za Zuchu pamoja na Paten na kwingineko huko katika challenge mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Alafu njoo hapa utuambie unaionaje Afande Remix ambayo ndani yupo na Zuhura. Lakini unamuona wapi katika miaka 5 ijayo msanii Dogo Paten? Dogo Paten ni msanii ambaye aliweza kutoka kwenye kundi akiwa na mdogo Sergeant. Inasemekana kwamba walimtenga kwenye kundi baada ya kuanza kupata mafanikio. Tunajua kwamba alifanya nyimbo kama Sina Sario, Kisa Sario ya Mario, akaiweka katika version ya Singeli na ikafanya vizuri sana. Baada ya hapo akasema kwamba kuna videos walikuwa wanashuti, mdogo Sergeant ananunuliwa nguo location, lakini yeye hazingatiwi na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya ajitenge na kundi hilo akiwa na mwenzake huyo, na baadaye tukaona akaachia nyimbo kwamba sababu ya yeye kukaa mbali na mdogo Sergeant ni katika hayo ambayo tumeyazungumza hapa. Okay, unamwona wapi baada ya miaka 5 mbele mdogo Paten?